Mheshimiwa Rweikiza, ulitaka kusema kitu? Nakupa nafasi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nilitaka kuomba mwongozo. Ukisoma kanuni ya 126 kanuni ndogo ya pili inasema hivi: uamuzi wa Bunge wa kupitisha au kutopitisha bajeti ya serikali utafanywa kwa kupiga kura ya wazi kwa kuita jina la mbunge mmoja mmoja. Narudia, uamuzi wa Bunge wa kupitisha au kutopitisha bajeti ya serikali utafanywa kwa kupiga kura ya wazi kwa kuita jina la mbunge mmoja mmoja. Kupitisha au kutopitisha ni ndio au hapana, hakuna abstain. Sasa naomba mwongozo kwa mujibu wa kanuni ya 76 kama abstain inaruhusiwa kwa mujibu wa kanuni hizi.
Waheshimiwa, ndio umuhimu wa kanuni sasa hapo. Japo Spika naomba mwongozo, lakini wajumbe mnaweza mkasaidia pia, maana kanuni za wote. Inaelekea walio wachache leo kura zao zimeharibika hizi.
Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika.
Ndio, nani anaongea?
Mimi Tarimba hapa.
Ah, Tarimba.
Kuna mheshimiwa aliyomaliza kuzungumza amesema neno sustain halipo, lakini kuna neno jingine lilitajwa substance, nafikiri nalo vile halipo sana.
Hilo Spika hakulisikia. Waheshimiwa wabunge wageni wale, tusaidieni tutoke hapa. Kanuni ya 126 kaisoma mheshimiwa, anauliza sasa tunafanyaje kuhusu kura hizi? Si mnasomaga kanuni?
Mheshimiwa,
Inabidi uniambie kanuni kwamba kanuni namba ngapi?
kuhusu taratibu
Ngoja nimeuliza wageni. Tuko pamoja? Hamzipitii kanuni? Haya, Mheshimiwa Halima, hebu tutoe hapa.
Yupo mtu mheshimiwa.
Hayupo? Haya, Aliyesimama nani?
Yupo.
Haya, nimekuona kule mwisho.
Mheshimiwa Spika, hatuhitaji kuwa na PhD wala darasa la saba. Maelekezo yako yamesema kwa mujibu wa kanuni kwamba tutapitisha kura hii kwa neno la ndio au hapana. Sasa hii substation hii sijui imetokea wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa maana hiyo na kwa tafsiri tu ya haraka haraka, kura zilizosema ama ni abstain ama substation zote zimeharibika. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Halima, Mheshimiwa nani anayesimama upande huu? Haya, Mheshimiwa Halima, jitetee na kura yako ya abstain na wenzako.
Mheshimiwa Spika, kifungu 120 126(2) alichokisoma wakili msomi kinasema uamuzi wa Bunge wa kupitisha ama kutokupitisha bajeti ya serikali utafanywa kwa kupiga kura ya wazi kwa kuita jina la mbunge mmoja mmoja. Kanuni hii haijazungumzia ndio, haijazungumzia hapana, haijazungumzia abstain. Haijazungumzia. Lakini la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa, taratibu za kibunge kuna kura za aina tatu. Kuna kura ya ndio, kuna kura ya hapana na kuna ku abstain. Ku abstain unakuwa katikati, hukubali wala hukatai, kwa sababu kwa hiyo ni muhimu.
Natakiwa Mheshimiwa Halima, nataka tuambie kanuni.
Mheshimiwa Spika, Mtoa hoja amerejea kanuni ya 126(2) na mimi ninamjibu kwa kanuni ya 126(2), hata hiyo ndio yake haijatajwa, hata hapana haijatajwa, hata abstain haijatajwa.
Mheshimiwa
Shukuru kwa fursa. Aliposimama Mheshimiwa Rweikiza amesimama kwa kanuni ya 126 inayozungumzia utaratibu wa kuidhinisha makadirio ya matumizi ya serikali, lakini akazungumza kuhusu upigaji wa kura. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 91 ndiyo inayozungumza kuhusu uhalali wa maamuzi ya Bunge na kuhusu uamuzi wa Bunge. Kanuni ya 91 fasili ya 10 inasema baada ya katibu kukamilisha
Kanuni ya 92.
92, samahani, fasili ya 10, baada ya katibu kukamilisha shughuli ya kuhesabu kura atamjulisha Spika kuhusu kura zote za wanaoafiki, wasioafiki na wasiokuwa na upande wowote, na Spika atatangaza matokeo ya hesabu ya hiyo kura. Mheshimiwa Spika, kwa kuangalia kanuni ya 92
Umeshamaliza kazi Mheshimiwa Naibu Spika. Asante sana. Nakushukuru sana naibu wangu. Nashukuru sana. Kwa hiyo hiyo ndio kanuni ambayo inatawala hiki kinachoendelea. 92(10) kwamba baada ya katibu kumaliza shughuli za kuhesabu kura ambayo ameshamaliza, atamjulisha Spika, na amenijulisha, karatasi ni hii hapa, kuhusu kura zote za wanaoafiki, wasioafiki na wasiokuwa na upande wowote, na Spika atatangaza matokeo hayo.